Panga, lakini sijui ni mpango upi, so niambie.
Ya, kusema kweli unanipenda kweli.
Ya, nakupenda tena sana.
Na nadhani mpango utakamilika kwa sababu unanipenda, huwezi kuniangusha.
Inategemea, hebu niambie. Nisikie.
So, ulisema jamaa kashalipa nyumba miaka 5. Miaka 5 na ni mingi.
Ya, kweli miaka 5. Ya.
Oh, miaka 5 mingi sana. Kwa hiyo mpango wenyewe ni nini? Kwani tusimuoe? Na mimi nina haja ya kuishi na wewe hapa.
Kumuondoa? Unamaanishaje kumuondoa?
Tumuoe ili niishi mimi na wewe hapa.
Ha?
Yeah.
Fanya nini?
Kwa hiyo unafikiria mimi nitakuwa nafurahi niwe na kuona unaishi naye tu hivi kabisa niwe nafurahi? Aliingia hata akilini.
Unataka tuue mtu?
Aliingia hata kaa basi chini kwanza. Kaa basi kwanza chini. Mbona umestuka?
We mwanaume, akili zako ziko sawa sahi? Unataka tuue mtu? Hebu niambie kwanza, tutaua mtu?
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu pia. Mimi sijafurahi kuona hivi ninavyoishi naye. Hata mimi sijisikii vizuri. Na nahisi tu kutakuwa kitu kitakuwa kinaendelea hapo. Na mimi sipendi. Na mimi nina wivu, nakupenda sana. Ndio maana nafanya hivi, nataka niishi naye. Ameshalipa nyumba miaka 5. Miaka 5 nalipa nyumba ni kitu ambacho tutakaa mimi na wewe. Tutakaa yani tutajenga maisha yetu mpaka pale, yani tutakuja kufanikiwa mbele mwenyewe.
Unajisikiliza wewe mwenyewe? Unasikia unachokisema? Yaani unajua uzito gani hiyo neno iko nalo, kuua mtu?
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Tambua kwamba nakupenda.
Najua. Najua hilo.
Tambua nakupenda. Kwa hiyo please nakuomba, niko chini ya miguu yako. Tufanye kwa sababu na mimi nina haja kuja kuishi na wewe hapa. Na sina pa kwenda. Sina pa kwenda. Na kipindi jamaa kashalipa nyumba miaka 5 baby.
Okay.
Kwa nini hutaki kunisikiliza?
Okay. Okay. Sasa tutafanyaje?
Kwa hiyo
How are we gonna do it? Au unataka tufanyeje?
unajua, angalia kwanza miaka 5, fikiria miaka 5. Hatulipi nyumba. Tupo. Tutafanya kazi na baadaye tutakuwa watu kabisa.
Ya, najua.
Tutahifadhi.
Najua sasa mpango tutatoaje, unataka tufanyeje? Una idea gani?
Mimi nataka tumuoe. Na kama nataka tumuoe, ili mradi na mimi nije kuishi na wewe hapa. Nataka niishi na wewe hapa. Ndio maana nataka tufanye hivi.
Okay, nakusikia sasa unamaanisha tumuue kivipi?
Fikiria hata na wewe. Tumia hata kisu.
Kisu.
Tumia hata kisu.
Mimi ndo niue.
Nadhani itawezekana na kila kitu kitakuwa sawa.
Ah. Da, mimi nimesikia umeleta idea, nimesikia umetaka kufanya sasa mimi ndo niue tena sasa.
Ndio hivyo. Sasa tutafanyaje? Kabiliana na hili nawe. Nakupenda, ndio maana nafanya yote haya. Na ndio maana nimetokea kuleta idea kama hii ili mradi na mimi nije kuishi hapa na mpenzi wangu.
Ha.
Kwa nini nimwachie jamaa tu anakuja anakaa anakula kitu ambacho unapika wewe mimi sili? Kwa nini?
Okay, sasa sababu nakupenda nitajitahidi nifanye hivyo. Lakini sijui kama nitaweza, ni kitu kigumu.
Na imani utaweza.
Nitajitahidi.
Kwa sababu unanipenda utaweza.
Yeah.
Najua hivyo.
Na unajua hiyo. Nitafanya hivyo sababu yako.
Okay. Nimefurahi sana kwa hilo. Na ni kitu ambacho kimenipa umaarufu mkubwa sana kusikia hivyo.
Tena
Mimi nakupenda sana.
nakupenda pia.
Nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Karibu.
Oh, vipi?
Fresh.
Oh, fresh, eh?
Wow, karibu.
Yes.
Za kazi.
Ah, ni nzuri sana.
Pole kwa mchoko.
Ah, kawaida tu.
Bwana, ila umechelewa kurudi siku hizi.
Yeah. Ah, ni kawaida leo kazi ilikuwa nyingi sana baby.
Oh.
Yeah, kazi ilikuwa nyingi na ndio maana nimerudi chelewa.
Ah, so nice utakuwa umechoka.
Yeah, I'm very tired.
Nadhani kuna chakula.
Chakula sitatumia kwa sasa.
Ah, ule?
Yeah, niko vizuri.
Umetoka asubuhi hapa bila kutumia chakula. Tena kurudia umesema umekula wapi sasa?
Usijali sana kwa kuhusu chakula.
Nisijali sana baby, usipotumia basi.
Sasa hapa ni nyumbani nitatumia tu baby wangu, usijali sana chakula tu usijali. Naona umekasirika kweli.
Yeah, sasa kile chakula itabidi tukitupe yani. Kwa sababu umekataa kula.
No. Okay, si nipo nyumbani lakini acha kukasirika baby, acha kukasirika.
Penda sana.
Japo nalonga na kuhitaji mama, mimi napenda unavyoshanishani, unavyodesa umependeza ani, mimi napenda unavyoshanishani.
Mahaba mi napendaga kuimba sana.
Okay, tucheze.
Sometimes oh, wewe unajua kucheza?
Hey, tunaonyeshe kwanza.
Oh, nionyeshe kucheza mama.
Hey.
Ila wape kisogo wape sogo. Nisipokona hani moyo wangu tabani tabani, ila kweli si utani, waga kweli unanimaliza gani? You are my everything, you are my lonely queen, you are my everything, you are my everything. Unavoniangalia mama, macho yangu tabani,
Nimecheza kwa ajili yako.
Oh, ya kwangu hii.
Yeah.
Nimesha tuona.
Wow.
Arts and Classic.
Oh. Sasa
Umesema umeipenda muziki?
yeah, hiyo iko fresh. Mimi kila kitu unachopenda mimi waga napenda tu kila mara yani sijui nini kinaanza kwa ukikataa kitu mimi nitakikataa.
Kweli?
Nakwambia ni kweli. Yeah, I'm sure. Sasa unajua nini?
Eh.
Mimi kulikuwa na kitu nilikuwa nataka ni najua kwamba nimeshakaa hapa muda mrefu sana.
Ndo maana yake.
Ah, usistuke.
Sisituke, mimi nasubiri uniambie kuna kitu ndo maana yake ndo nini?
Unajua napendelea kwanza leo ni kwa muda huu nitoke kwanza niende kwanza nyumbani kwa sababu nimeshakawia.
Utoke.
Ona kwanza, ona angalia kwanza saa, angalia kwanza saa.
Yaani mimi hapa sikusikia hata unavyoniambia. Hivyo vya kutoka mimi sikusikii. Mimi ya masaa yanihusu ama nini? Mimi sikusikii unavyoniambia sasa. Mimi niko na watu.
Nina, mbona unataka kunibadilikia tu ghafla? Kwa sababu hapa tulikuwa tuna furaha na naongea tunaongea ni kwa furaha.
Nani anabadilika? Ngoja kwanza.
So unaanza kunibishia, unaanza kunibishia lakini
Nani anabadilika? Okay, tulikuwa hapa tunaachia sijui unataka kuondoka unaenda wapi? Sasa saa ngapi kwanza?
sisha kwa
Hauna mtu nyumbani, hauna mtu unaenda unaondoka unaenda wapi?
si saa 3 hivi usiku.
Then what? What does that mean?
No, kuna vitu vingine ambavyo nataka nifanye kesho.
Vitu gani vya kufanya saa 3?
Unaona? So unajua natakiwa niende kwa
Yaani ukilala hapa usinzii, eti kesho utaweza kuamka. Wamekwambia hapa hakuna kitanda. Ama na mwingine amekutayarishia kwa kitanda mwenye unataka kwenda kuona. Ndio maana yake.
Mbona umefika mbali sana? Sio, sina maana hiyo.
Sio mbali, uko hapa saa 3 eti unataka kuondoka.
Okay, ila nisikilize tu kwanza, sawa? Subiri kwanza. Unisikilize kwanza.
Nakusikiliza.
Leo mimi naenda kwanza nikajiandaa vizuri kwa sababu kuna vitu ambavyo navyofanya kesho, ndio maana nahitajika niende kulala nyumbani. Ila nitaanza kuja kulala hapa, sio na usijali sana kuhusu hilo, sawa?
Sasa nasema hivi. Leo ukitoka hapa urudi hapa. Maana yake ni unabaki hapa, huendi popote.
Nisikilize kwanza. Ngoja.
Hamna pa kusikiliza, nimesema hivi. Ukitoka hapa urudi hapa na ndio mwisho wako.
Hivi kweli unanipenda Nina?
Unabaki hapa. Utalala wapi? Si ndio maana nakupenda, ndio maana nataka kubaki hapa. Kama sikupenda ningesema ondoka. Na roho ningesema kiende kitoke hapa. Basi sasa nimesema hivi unabaki hapa. Maana yake sitaki uende.
Please leave your message for 61658 9.
I busy.
Nataka kuweka simu wapi?
Kwamba mimi nakupenda sana. Na sijafanya hivi kwetu kwamba ni malengo mabaya, eti na sikutaki wala sikupendi. No. Na ku really love tena.
Like I said, if you leave right now, you're not coming back here. That's it. Toka urudi basi. End of conversation.
Naomba unisikilize.
Uh-uh.
Sawa.
Uh-uh. Hutoki. Kule unaenda? Sasa, sikia nikwambie. How about kai tumalize kuwachi mziki?
Siwezi nikakuacha wewe tu hivi hivi hapana. Tutakuwa pamoja.
Kia Mungu ungeondoka. Yeah. Ungeona balaa hapa. Ungerudi humu ndani.
Ndio ninachokupendea wewe.
Mume wangu, unatoka wapi saa hizi? Hebu angalia, saa ngapi? Saa 5 asubuhi. Tangu jana ndo kurudi. Mume wangu, nyumba yangu inakushinda kukaa kabisa.
Sawa, tatizo ni nini?
Tatizo ni nini mume wangu? Kwani nyumba yangu imekufa lini yani? Kila siku natoka, umetoka tangu jana asubuhi.
Ona muda. Ona muda. Saa 5 toka jana saa 5.
Kurudia saa 5 asubuhi.
Saa 5 inakusumbua nini? Hujalala?
Hebu unifie huruma mume wangu.
Hujalala? Kwanza umelala sehemu nzuri pale. Yaani sehemu nzuri kabisa. Nani alikusumbua usiku?
Umeniona nije kulala kwenye kiti.
Kimya, uko peke yako. Ukalala mpaka asubuhi. Hakuna mtu alikusumbua.
Kwani sofa ndio imegeuka mume wangu?
Kwa shida iko wapi? Si umelala lakini. No, please. Please. No, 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 please. Please.
Mbona umekuwa hivyo mume wangu?
No, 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 sitaki.
Kwani unaniona taka?
Hebu kaa kwanza pale. Si ulikuwa umelala, tatizo liko wapi?
Nimekuwa takataka.
Ulikuwa uongei pale, umetulia kimya bila shida. Hebu kaa tu kule. Usinisumbue. Ah, no, no.
Mume wangu mbona
Hey.
Ni kweli pasta, ndoa yangu imeingiliwa. Shetani kashaingia katika familia yangu. Mume wangu hashikiki tena. Mume wangu amebadilika. Mume wangu kashapenda pombe.
Thank you Jesus.
Nyumbani haikaliki, anatoka asubuhi kuingia saa 8 ya usiku. Nashindwa kumuelewa mume wangu, sijui nifanyeje. Mume wangu kabadilika, sio kama jinsi alikuwa mwanzoni. Sijui yani wapi anapoelekea. Naona ndoa yangu inaelekea pabaya. Yaani sijui pasta nitafanyaje be.
Natasha, tambua kitu kimoja kwamba Yesu pekee ndiyo mwamuzi wa yote.
Amina pasta.
Na kwa vile amekwenda kufunua vitu mapema, mume wako atakwenda kubadilika.
Amina, nitashukuru sana pasta.
Atakwenda kukanyaga ngome za shetani.
Amina.
Sasa acha nikwambie kitu fulani. Naona kama imani yako imeshuka kidogo kwa sababu ya
Inapaswa ishuke kwa maana kila siku sipati amani, siku nyingi sina amani katika nyumba hii.
hiyo. Lazima itokee, hususan kwa maisha ya Kikristo, lazima itokee. Misuko ni mingi sana kwenye ulimwengu wa sasa. Sasa haitakiwi kubaki tu nyumbani unakaa ukizani kwamba ukiwa hapa nyumbani ndio utapata msaada. Hapana. Ndio maana kitabu cha Zaburi Kinasema kwamba nitayainua macho yangu nitazame milima, nione msaada wangu utatoka wapi.
Amina. Amina Pastor.
Daudi akasema msaada wangu unapatikana katika Bwana pekee.
Shukrani.
Kwa hiyo sio maamuzi ya busara kusema kwamba umepatwa na matatizo afu umeamua tu kubaki nyumbani umeketi. Shetani ataendelea kukuonea siku baada ya siku. Hivi ulikuwa na, acha niulize, ulikuwa nafanya vipindi labda vya maombi au unaweza ukaniambia nini?
Nashindwa. Nilikuwa na vipindi.
Ulichukua hatua gani ulipoona mume wako kabadilika ghafla au ulichukua hatua gani?
Sijachukua hatua yoyote ila naona akizidisha mimi naondoka. Naenda nyumbani kwetu.
Unaona hiyo ndio itakuwa suluhisho?
Yeah, kuliko kila siku kuumiza moyo wangu, kadri siku zinavyoenda na ndo moyo wangu unavyozidi kunung'unika.
Hujanielewa Natasha. Nataka kusema kwamba hakuna kisichowezekana mbele za Mungu. Kila kitu kinawezekana. Ukiliita jina la Yesu, mambo ambayo yanaonekana hayawezi kubadilika yanabadilika. Tatizo ni imani tu. Tatizo ni imani. Kwa hiyo ukiweka imani kwamba mume wako tokea sasa akurudilie tena kama vile alivyokuwa mwanzoni, inawezekana. Usikate tamaa.
Nina imani Pastor.
Sawa? Naomba uwe na imani, kuwa shupavu.
Na nampenda mume wangu, lakini kwa hali hii naona atanishinda tu.
Hawezi akakushinda. Hapana.
Atanishinda kwa vituko anavyonifanyia Pastor.
Kwa hivi Roho Mtakatifu amekwisha kuonesha hili tatizo, maana kuna jambo linatakiwa litendeke.
Atanishinda.
Nasikia Natasha? Kwa hiyo mimi labda nikushauri kitu.
Nasikia Pastor.
Niseme kwamba huu ni muda unatakiwa sasa usimame tena. Usimame zaidi sana kiroho. Umekaza. Umeshanisikia? Ukaze.
Nakusikia.
Chukua vipindi vya maombi, hata vifungo fanya. Ushawahi kumwombea mume wako?
Namwombea mara kadhaa lakini sio sana kivile.
Maombi ya aina gani labda?
Ya kuiombea ndoa yangu ipate amani.
Kwa hiyo kwa vile umesema umeshawahi kuiombea, inatakiwa uendelee kuomba tena, sio kuomba ya kawaida. Fanya hata vifungo siku mbili tatu, huli unywi, unamlilia tu Mungu. Naamini atabadilika mume wako.
Nitashukuru kama itakuwa hivyo lakini nimechoka. Nimechoka.
Basi kabla mimi sijarudi, acha kwanza tuombe Mungu. Nafikiri tutakwenda kuliita jina lake Yesu kwenye nyumba hii, shetani hatuwaikanyaga tena. Mume wako atabadilika.
Asante.
Umeamini hivyo?
Naamini na nitamshukuru Mwenyezi Mungu sana huenda mume wangu akibadilika.
Haya, naomba funga macho tuombe. Mtakatifu shie milele, tunasema asante kwa sababu Bwana wewe wayajua yale yasiyojulikana kwa wanadamu. Wajua vile ambavyo vimejificha sirini. Bwana, tunaweka nyumba hii mikononi mwako kwamba unaielewa na unaijua Bwana. Unajua mjakazi wako huyu Natasha anavyokulilia, anavyosononeka. Bwana, tunaita jina lako Yesu Kristo, damu yako ikapate kushuka ndani ya nyumba hii. Tunatangaza Bwana mabadiliko juu ya mume wake. Haleluya.
Amina.
Tunatangaza mabadiliko juu ya mume wake. Bwana, unamjua mume wake, na ulitambua kwamba binti huyu atakuja kuolewa naye siku moja. Kwa hiyo Bwana, tunaomba ubadilishe nia yake na mienendo yake ibadilike, fuatane na wewe. Asante kwa sababu Bwana utakwenda kuonekana juu ya mwanadada huyu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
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 Kwa hiyo hivi sasa uamini kwamba atakwenda kubadilika, na nitakuagiza kwamba uendelee kumwombea na kanisani njoo. Sawa mama?
Sawa, asante Pastor.
Tutashirikiana pamoja. Hii hali ikiendelea, we nijulishe tu, tutashirikiana pamoja kimaombi, kimashauri. Naamini tu Mungu atafanya jambo. Sawa?
Asante sana Pastor. Naona kama hizi ni baraka Mwenyezi Mungu aliweza kutuma kuja kutembelea nyumba yako.
Acha mimi basi, kwa sababu nilikuwa na haraka haraka na waia sehemu fulani hivi, basi tutazidi.
Aya, karibu tena.
Ndio, nashukuru sana. Akija mume wako msalimu pia. Na ujaribu kumvutavuta, anakuja kanisani mara moja moja.
Sawa Pastor.
Unaona hiyo nayo itasaidia, sawa?
Sawa.
Haya.
Aya.
Abaki salama.
Asante, safari njema, utawasalimu.
Haya, haya.
Okay.
Vipi?
Fresh salama.
Salama. Unafanya nini sahi?
Ah, mimi nipo nyumbani tu nimetulia hapa. Na rafiki yangu.
Kuna dakika tuongee kidogo?
Ya, nipo tayari.
Sasa babe,
Yes.
ile mpango tulikuwa tumesikilizana nitafanya, unakumbuka?
Nakumbuka na nadhani utakuwa umeshamaliza.
Nataka nikwambie haikuwezekana babe, nilishindwa.
Haikuwezekana.
Yeah, nilishindwa, ilikuwa ngumu, ilikuwa it was hard for me. I couldn't do it.
Sasa haikuwezekana, tutafanyeje?
Si ndio maana nimekupigia nikwambie kuwezekana, maybe uone kama una mpango ingine, tuone cha kufanya.
Ah, okay. Kuna kitu nimefikiria.
Oh, really?
Hakuna njia moja, njia ni nyingi sana.
Okay. So,
Kwa hiyo nadhani itakamilika.
oh, so una mpango nyingine?
Ari, mangani mangani ari.
Anaonekana.
Takapeleka cheti
Stand by, action.
Angalia, kaa pale.
Kama.
Action baba, hizi ni action za nguvu yani.
Come here. Come here, mama.
Huyu mtoto atatuweka kichwa moto humu hivi, anaanza hivyo.
Ah, kumbe ameanza kutuzoea tena sasa tunakuwa hivi bora alikuwa kikimbia.
Ameanza tuzoea.
Oh, you have a lot of phones here. Tuisha haki hapa.
Gi.
Alikuwa tunataka. Hii itakupendeza sana.
Mami.